Na chama cha UDA hii leo kimetangaza kuwa aliyekuwa seneta wa Kakamega kama katibu mkuu wa chama hicho, huku kikidai kuwa amekihama rasmi chama cha Amani Congress kwa majukumu mapya. Haya yanajiri baada ya aliyekuwa katibu mkuu Veronica Maina kujiuzulu. Katika harakati ya vyama kuanza kujipanga mapema, pia vuguvugu la United Green Movement limetangaza kuwa mbioni ili kuwapa wana Nyanza chama mbadala mbali na ODM ambacho kimeonekana kuongoza maeneo hayo kwa miongo kadhaa.
Ni afueni kwa aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala baada ya kukikosa kiti cha ugavana cha Kakamega na kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance UDA, kumpumzisha Veronica Maina akijiuzulu na kuhudumu kama seneta mteule bungeni.
Sio mwanachama wa ANC. Hauwezi fanywa kuwa katibu mkuu wa chama kama wewe ni mwanachama wa chama kingine. Mimi ni mwanachama wa United Democratic Alliance Party, na ukienda katika maktaba ya Registrar of Political Parties utanipata kule kama member. Sasa kila mtu ako na chama chake na chama ambacho alikuwa. Ndugu yangu Haron hapa alikuwa kwa chama cha Jubilee.
Jubilee Alliance Party.
Jubilee Alliance. Akatoka kule, sasa hivi yeye ni leader of majority wa chama ya UDA.
UDA.
Pia katika orodha ya wateule wapya chamani ni gavana wa Embu Cecily Mbarire ambaye amechukua nafasi ya John Muthama kama mwenyekiti wa chama. Bi Mbarire atakuwa na naibu wake mbunge wa EALA Hassan Omar ambaye anachukua nafasi ya Kipruto Arap Kirwa.
I know very well that Veronica has previously been our Secretary General when we were members of the Jubilee Alliance Party. We moved with her to the Jubilee Party before we moved out and found a new, better and more warm home in the UDA party. We celebrate Veronica for the great work that she did for us as a party.
Haya yanajiri baada ya kikao cha wakuu wa chama kubadili mikakati katika kile wanachosema kukipanga chama vilivyo ili kutoa uongozi madhubuti bungeni na serikalini. Wengine waliochaguliwa chamani ni pamoja na mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Japheth Nyakundi ameteuliwa kuwa mweka hazina wa chama, huku mbunge wa Mwala Vincent Musyoka akiwa katibu wa mipango wa UDA akichukua nafasi yake Karisa Nzai.
Level. We play our part in ensuring that those Kenyans and all Kenyans by and large do enjoy the fruits of the work that was done on the 9th of August 2022. Senator Cleophas Wahungu Malala, an indefatigable young man, somebody who's celebrated across all political divide, having risen from the humble days as a member of a county assembly to a senator and now Secretary General of the single largest political party in the country, I believe will bring in new energy, new skills, and help us achieve and realize our dreams.
We shall be summoning here members who we feel that they are becoming lazy. That is going to be our work, to ensure that we help the president deliver on the mandate. Lastly, I want to thank the outgoing, the former SG. She is a strong personality. She has held this party and raised it to the heights that we are enjoying right now.
Haya yakijiri kule Nyanza, chama cha United Green Movement nacho kimejitosa uwanjani kimasomaso kuhakikisha wanaondoa dhana kuwa chama kimoja cha ODM huwa ndicho chama pekee eneo la Luo Nyanza.
Honestly, we have had only one party. And remember, in Nyanza, we have the Kisiis, we have the Kurias.